Naam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu nafuatilia Rais TV, leo hapa tuko katika uwanja wa mpira wa polo hapa. Hebu tasema leo labda kuna mawaidha hapa au ni yaumul Eid au kuna muhadhara. La sivyo shekhe. Sivyo kabisa, bali isipokuwa leo kuna mpira wa mashehe na maamuma. Lugha nyingine ya kwamba leo ni mpira waliosoma ilmu na wale ambao kusoma ilmu. Mgeni rasmi. Mgeni rasmi, nasema mgeni rasmi. Do, nikimsema jamani utasema bwana hii, kumbe naye anakuwa player, anakuwa footballer. Ni shekhe wetu Abdul Hamid Ibn Yusuf hafidhahullah raahu. Naam, alhamdulillah. Na pia leo tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2024 hapo tuna majopo la mashehe, manake hapa hatari sana kabisa. Na mashallah nashuhudia kule mbele kuna kina Khalid, mashallah leo tutaona hapa ni wa vetera. Kuna watu ni wa vetera, manake vetera ni wale ambao sijui vetera, tunasema vetera.
Tirana.
Baba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, labda watu tuseme jamaa leo hapa kuna kitu gani hapa?
Leo tunakuja kucheza mpira, mashehe, waalimu, maustazi pamoja na ahlul jamaa. Tunakutanana hapa, tunakuja kutibuana kidogo kidogo.
Labda kwanza jina kwanza, labda jina ili mtu ambaye afuatilia Rais TV ajue jina lako nani?
Kwa majina naitwa Yunus Ahmad ama almaarufu unaweza kuniita Abu Yunus Ahmad.
Abu Yunus, mashallah, Allah kuhifadhi Rabbi.
Naam.
Wewe katika mpira Sheikh utacheza au tu ni mshangiliaji tu?
Na mimi nimekuja, nitakuwa uwanjani namba 10 pale kati.
Hapana jamani, namba 10 eh?
Naam. Naam.
Basi pia mimi namba 7 11 upite.
Basi tushuhudie tuone nani atakuwa mkali.
Bila shaka ndugu yangu, hapa ni katika uwanja maarufu wa Polo Buyenzi, wa madaraka ma Buyenzi.
Naam.
Leo mashehe mashallah hapa tutawaona kabisa kama kweli mashehe bado miguu, ila usimpige shekhe buyu.
Siwezi shekhe akipita kidogo lazima nipite naye.
Unamoja kidogo.
Inabidi nimuoneshe kidogo maadamu ni mwalimu wangu, lazima na mimi pia nitamuonesha kuna sehemu fulani na mimi lazima
Na mashallah. Masafi safi kabisa.
naam kabisa.
Alhamdulillah, bila shaka ndugu yangu hapa tunakwenda mbele kidogo tu, unajikuta mashallah leo wanakuja vijana hapa. Vijana machachari Naona leo kabisa hapa bwana hatari hapa. Hapa ni mashehe hapa. Wa alaikum salam tullah. Ndakuja sijali. Naam, lakini sio kamera, maki kila siku ni kamera pana. Naam, hapa ndugu yangu nakavyoshuhudia wale mashehe wamo mashallah. Tumesikia Abu Yunus. Aha. Leo tutaona vitu vyao kabisa hapa. Leo ni kuona vitu vyao kabisa hapa. Naam. Huyu ni Bwana Hamza, vitu vyake shekhe hivi Bwana Hamza huyo. Bwana Hamza pia kaingia, ambaye ni muadhini barabara 19 Masjid Tauhidi namba 22. Aha, manake leo kabisa hata wale watu wa adhana tutaona hapa hapa na maimamu yani. Da. Bwana tunakuomba kitu tu basi wewe subscribe na comment na like uone leo mpira hapa. Pia kuna Bwana Khalid pale, Bwana Mabeti Khalid. Naona kama yuko safi, mashallah tutaona kwanza vitu vyake ni pia sababu wengi hapa da ndio hivyo tena wamechoka choka, lakini tutaona kama kweli tutastahimili. Bila kumsahau ndugu yetu Bwana Abdallah huyo ambaye ni mtangazaji wa Rais TV. Aha, kwa hivyo inshallah pia naye mtamwona vitu vyake hapa. Maana yake leo ni leo kabisa hapa. Leo ni leo. Mashehe leo mpira huu je, watavaa vile viminimini au watavaa labda nguo safi yani ambaye ina hifadhi hadi magoti huko. Naam. Pia hakukosea Sefu huyo, naona vitu vyake bwana huyo. Sefu huyo. Naona vitu vyake bwana huyo. Namuona Sefu bwana huyo. Bwana Sefu, Bwana Sefu, Bwana Sefu, Bwana Sefu. Asalamu alaikum. Ala. Shekhe nimekuona ndugu yangu bwana. Labda leo namba ngapi shekhe wangu? Leo namba ngapi shekhe?
Leo namba 9 leo.
Namba 9.
Leo namba 9.
Labda kidogo mashallah kidogo hapa kwa sababu ndivyo tena. Labda leo nasema namba 9. Tutarajia labda kama magoli mangapi hivi?
Leo nafunga goli 3.
Ngapi babu?
Leo nafunga goli 3 leo. Na mambo safi.
Wengine mashehe unawaambia kwanza
Mashekhe wengine nawaambia inshallah wajitahidi wafanye zoezi kama hili, kwa sababu hili zoezi ni lizuri sana, linasaidia kukomaza misuli.
Yani jismu inakuwa safi. Taban ni kweli. Mtu asikwetu yani legelege tu buyu nyingi.
Alhamdulillah unakuwa na nguvu lege lege kabisa.
Hapa kuna watu wa buyu baba hapa. Hapa kwenye buyu
Mashekhe wavujanage.
safi kabisa.
Mashekhe wavujanage yani.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Naona alhamdulillah ndio tunataka kuanza machi hivi.
Wanakuja. Wanakuja. Sheikh, nadhani kama katika wale wageni waheshimiwa, mgeni rasmi atakuwa Sheikh nani? Sheikh Barwani au Sheikh nani?
Atakuwa Sheikh Abdul Hamid na anajitahidi namba 10 mzuri sana kabisa.
Oho, babu. Kumbe Sheikh ni player, anapiga mpira. Haya bwana. Ah bwana.
Kabisa.
Jamani, kuambiliwa kuna uongo, tutaona leo hapa hapa kama nikipita swala hivi.
Kabisa.
Haya inshallah.
Shukran, shukran.
Na bila shaka bwana hapa, bila shaka tunaona wanakuja tu masheikh wengi. Aha. Hapa tutaona mengi kabisa. Alhamdulillah. Hapa tumemwona ndugu yetu bwana golikipa. Bwana golikipa, golikipa, asalamu alaikum. Sheikh, hebu jambo shekhe.
Sijambo.
Sheikh, hebu jina?
Asmani Hamisi.
Sheikh, vipi kuhusu mpira leo? Labda wewe ndio golikipa.
Naona hivyo mimi ndio goalkeeper.
Aha.
Aha.
Mashallah kidogo.
Naam.
Halo. Bwana golikipa, labda wewe mpira kweli uzoefu upo ima tu nakuja tu na wewe kidogo kidogo.
Mimi uzoefu upo lakini siku nyingi sichezi, ndio maana yake.
Okay, wewe utakuwa namba ngapi? Namba 1 au namba 7?
Namba moja, namba moja.
Ndio maana golikipa hapa.
Naam.
Da.
Naam.
Kweli mpira kama huu utaruka au vipi?
Haya, mpira nitaweza kujitahidi, nitaweza kujitahidi, nitaweza kujitahidi.
Mashallah. Mashallah. Sheikh, jina lako na jina?
Jina langu nilikwambia Asmani Hamisi.
Asmani Hamisi, mashallah. Maana leo tutarajia hapa mtu hapa aingize goli hapa.
Naam, naam. Hapa mimi nawaza hawataingiza kwa urahisi, kwa urahisi.
Haya inshallah. Ndugu yangu mashallah, bwana mzee wetu ala mhifadhi, tutamwona vitu vyake hapa kabisa. Kama sema kweli, tunasema subscribe, alafu ucomment na ushare, ujikute katika mtu wa kwanza kufuatilia vipindi vya Rais TV. Kidogo naona kwa mbali huko shekhe anakuja. Kwa mbali naona shekhe huyo. Shekhe anakuja. Shekhe anakuja huyo shekhe. Namba 10, shekhe, kwa heshima zako baba, asalamu alaikum. Shekhe, labda wengi wanajua labda tu ni katika dawa, kumbe mpirani baba upo.
Mpira upo Sheikh.
Kweli? Shekhe kidogo, shekhe kidogo.
Tusizungumze naam.
Maana sasa leo labda leo ni namba ngapi? Namba zako.
Mimi niko katikati, namba 10.
Namba 10.
Namba 10.
Sije buyu kidogo, kila buyu kidogo, kama buyu itakuwaje kwenye buyu?
Nitajikinga kiasi fulani inshallah, labda makadara nitangulie.
Baba, hata vitu jembe shekhe. Baba, hizi ni jembe hizi.
Ni jembe hilo.
Jembe hiyo. Hii jembe imetoka labda Uingereza wapi?
Naam. Hiyo imetoka Sweden.
Sweden.
Naam.
Aha, basi baba leo hapa leo ni hatari hapa.
Hapa maisha itakuwa ni ngumu sana. Nadhani kama maamuma watajifikiria kwa nini wameacha kusoma dini.
Naam. Aha. Wallahi.
Maana tutawashughulikia kwa njia zote, njia ya mbinguni na njia ya duniani.
Bila shaka inshallah.
Tutapiga kwa njia zote juu na chini.
Sheikh, labda kidogo tu mwingine kwa hapa kama driver wetu Sheikh. Baba karibu, kama oh driver, wewe driver au ni goalkeeper?
Vyote she.
Aha.
Hapa anacheza mpira, napiga magoli na dereva yote napiga.
Do.
Yaani leo msema kweli atashughulikia hapa kwenye uwanja.
Aha. Naam. Baba nakwambia unasema kama una macho bwana.
Na wewe nakutaka hapa she.
Baba nakwambia ndio bahati mbaya babu. Namba 7 11 hongipita baba, hongipita kabisa.
Wakutie kwenye poto wewe.
Ndivyo eh?
Wakutie kwenye poto. Wewe na mwenzako pale.
Bila shaka ndugu yangu hapa leo ni vichekesho kabisa. Ni Rais TV. Rais TV. Tunasema leo tunaona mambo leo. Leo tunaona mambo hapa. Hata kina Hamza bwana yuko hapa, sijui kama jamani hatari. Alhamdulillah. Leo tunasema leo ni mpira wa maamuma na waimamu. Tulivyomsikia Sheikh mheshimiwa mgeni rasmi kutoka Sweden Abdul Hamid Ibn Yusuf Mahmud hafidhahumullah wa raahum. Allah amrehemu babake. Mashallah. Jamani, mpira huu leo ni hatari hapa. Mpira huu leo ni hatari hapa. Tazama kule. Maana kuna jopo la mashehe kule. Aha. Naam, hapa safi kabisa. Cut off. Mshakata.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji katika channel ya Rais TV. Kama tulivyoahidieni, kama leo itakuwa ni siku ya maajabu, siku ya shosho, siku ya kufanyia mambo maajabu maajabu, mambo mazima, mambo mazito. Rais TV Nurul Islam inawakusanyishieni habari mbalimbali na habari tofauti ambayo inakuja kufanya mambo mazima, mambo mazito katika mtaa wa Buyenzi Bujumbura. Leo ukimwona mtangazaji cameraman Abat Sauda Abubakar Kiumbe anapita pita kidogo hapo, na tutaona mashehe wengi. Tuna shekhe wetu Bilali Hamza katika Masjid Tauhid wa Sunna, barabara ya 19, na kina shekhe wetu Sheikh Khalid ambaye tunamuona pale kavaa nguo za mazoezi, mashekhe wengi na bwana Kudra pale tunamuona ambaye anahusika na mambo ya usafirishaji wa Shekhe Abdul Hamid, ni naye ni bwana Kudra wa Agence Kariakoo. Na pia mpira huu umedhaminiwa na watu wakubwa sana, miongoni mwao Agence Kariakoo inasimama pia. Nani atakuwa mshindi wa leo baina ya mashekhe na maamuma? Na sisi wa cameraman pia kuna mwenye ambaye anaweza akajitolea muhanga, na hivi tunamuona cameraman wetu Abat Sauda bado anatabasamu kidogo, anacheka. Mtu wa kwanza ambaye tunawahi kumuona anacheza mpira na Baze, mtu wa kwanza tunamuona anacheza mpira na Panjabi. Maajabu makubwa sana. Ni nani atakayekuwa mshindi wa leo? Mimi ni mtangazaji wenu Abdallah Nduwimana Mukhtar, mtu mtanda, mtu mnene, mwana makonza samba kabolokote, mtoto wa Buyenzi. Nimezaliwa Buyenzi, nimezaliwa Ndahangwa, nimezaliwa Prince Jean. Nani anaweza kanitoa katika mpira huu? Ni nani atakayekuwa mtangazaji wa leo? Mambo yatakuwa mazito, mashehe wanazunguruka zunguruka tu hapo. Vipi mtandao utatusauri na tutapitia pitia katika hatua gani? Tunaona wanafanya mazoezi bado kabla mpira hujaanza. Wakina mashehe wanatuonyesha talenti zao. Nani ambaye anaweza kaja mbele ya hapo? Abat Sauda, Abubakar Kiumbe, Abu Lazer, baba wakoshaji wa roho, mwenye ndinga ya sawa sawa na miaka yake, kazeeka kidogo.
Leo hapa leo ni
Yani mpaka anakania mpira wa leo. Mambo mazito kweli.
leo goli hizo.
Yani atapambana. Nani wanani hao ambao watafunga leo?
Sheikh, unajua bwana, mashehe tena bwana. Unajua mashehe kwanza wana zile hekima zao. Mashehe wana mambo zao mengi. Kidogo. Yule pale mpeleke nani funguo. Yule pale Daudi. Mzee. Aiwa. Sheikh wangu baba, asalamu alaykum.
Wa salamu wakati.
Sheikh, kweli naona uko strongest au kuna shida shida?
Shida shida zipo juu ya pumzi, lakini akili ya mpira iko baba.
Eti labda namba ngapi wewe, namba 4 au namba 7?
Mimi kwa kweli mimi ni polyvalent.
Ala.
Tano napiga 4, 7, 11 na 9.
Subhanallah.
Hata goalkeeper shaka akiwa kule anapiga shekh.
Baba achia bwana.
Na udaka kweli mzee. Wewe.
Jamaa leo ni safi hapa kabisa. Yaani hata bwana mwanaharakati mkuu nakwambia yeye hata kwenye golikipa anashika tu. Sasa kile ukimwona bwana hivyo hata kipiga chenga huku anakwenda huku.
Na tena tumbo kubwa. Asikudanganyi mtu. Hakuna mtoto wa Buyenzi ambaye hakucheza mpira wala hakusoma madrasa. Huyu atakuwa ni mtu ambaye ni mgeni.
Kama ulipitia kwenye mpira shekhe, hii rangi yani.
Hii ni kadi ya njano.
Hebu kazi yake hasa ni nini?
Hii ni kadi ya tahadhari, kadi ya tahadhari Sheikh.
Mara ngapi tahadhari?
Hii unaweza kupewa mara mbili.
Halafu hii
Hii unapewa ni unapumzika toka moja kwa moja. Inaitwa kadi nyekundu Sheikh.
babu labda hapa shekhe akipiga tabu ipe unampa naye.
Red card. Hata akiwa shehe akiwa nani ni kadi ya rouge anapewa tu Sheikh. Hapa sio msikitini Sheikh.
Safi kabisa. Bwana nakwambia leo hapa.
Labda kahuruma huruma kama maamuma mwekeni shehe wetu. Anarudia.
Bwana wewe.
Hamza njoo, Hamza njoo, Hamza. Hamza njoo.
Babu. Baba, salamu alaykum baba. Sheikh bwana, labda wewe namba ngapi wewe katika mpira? Namba ngapi?
Mimi nacheza kwa alfu namba 3.
Alf. Maana leo mashehe leo wajichunge leo.
Bana, mimi shida yangu ni mbane Sheikh Abdul Hamid. Anipite.
Kabisa kwa buyu au takukosa kidogo.
Huyo mimi anipite. Kwa tekniki tu.
Technique.
Mpira ni akili.
Technique babu. Sasa je, labda hii sijui njano bana, utapewa njano ya ruja au na kadi gani hapa?
Kwa experience niko nayo sitapewa karte hata moja hapa.
Babu, ni kweli babu eh?
Simuamini.
Eti.
Simuamini.
Haya inshallah. Kidogo tu basi mechi inakwenda kuanza hapa. Kule. Chao chao.